Wizara ya Elimu kuboresha mikakati ya kuwakuza viongozi wa vyuo ili kuwawezesha kuchukua nafasi za uongozi wa kitaifa na kuweza kulisimamia taifa katika maadili imara ya uongozi. Haya ni kwa mujibu wa viongozi wa Chuo Kikuu cha Taita Taveta wakiongozwa na rais wao Stephen Ondongo. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Na kama njia mojawapo ya kukuza viongozi wa baadaye humu nchini, wito unatolewa kuwawezesha wanafunzi ambaye ni viongozi wa wanafunzi katika vyuo mbalimbali humu nchini. Tutakuwa tunapata baadhi ya maoni kutoka kwa wanafunzi ambaye ni viongozi wapya katika chuo kikuu cha Taita Taveta ambao walikuwa wanazungumza kuhusiana na swala nzima la uongozi wa wanafunzi. Na sasa tupate kauli zao wakiongozwa na rais wa wanafunzi Bwana Stephen Odongo.
The freedom to express ourselves. Hiyo pia imekuwa a major thing. Unapata unakuwa threatened to a point yenye ukiexpress yourself past this limit, kuna some charges you will face. Unaona? So if they can give us total charge, if our fellow comrades can trust us to be their leaders, I'm very sure pia we are able to deliver. So wakitupatia that enough environment, enough powers ya kuexpress our leadership qualities, I guess tunaenda mbali. Na maybe onje imekuwa challenges imehinda the previous regime ama the watu ambao wamekuwa walitutangulia kwenye uongozi. So sisi kama wenye tumeingia sahi, ombi letu ni hiyo tu. Wakiweza kutusaidia watushike mkono na pia watupatie training ya kutosha. Juu unajua sasa from the student leadership is where we generate the government leadership. Tuwezi toka kwingine. It's from these people. So if they can empower them at this level, wawainue wawapeleke kiwango kingine katika kwa hiyo level yenye wako sahihi, I guess tutakuwa na better leadership tomorrow.
Talking about the advocating of their needs, advocating of the student welfare. For example, when we talk about this new funding model, it has not been good with the comrades, and to get up to this point, most of the people have not paid, yani they have not been able to pay for those fees that is remaining. So we can request the national government that they should look into account this issue concerning this new funding model. And we as students, we as the representative of students, we have realized that students are much innovative. And especially here in Taita Taveta University, this is a land of dreamers, learners, and innovators. We will request so that the national government can intervene in and help us as student leaders so that we can be able to address these issues of innovation. Various people who are much innovative, but they need support from various sources. So if they can be able to help us or to help these students, because much of the people are very needy. So if they can be able to help them in terms of this innovation, I think it will be good. And also, we are not serving for only for this generation. We are also serving for the future generation. And we are the leaders of today and tomorrow.
Namna ndizo baadhi ya kauli zao kuhusiana na swala zima la uongozi. Nikiripotia TV47 kutoka Taita Taveta, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.